Gani mtu utaweza kujiokoa katika janga la moto. Zoezi letu tumefanya hapa hapa skuli chini, na tulifanya kwa kuongozwa na mgeni wetu hapa anaitwa Nada, anatoka Sweden, kaja hapa kwa ajili ya kufanya mafunzo mafupi kwa muda wa wiki 2 katika kituo chetu hichi cha ZOP Academy.
My name is Nada. I'm doing my internship here in the Zanzibar Outreach Program about the security and safety. I study security and safety management in Sweden. And I've been here for the last 2 weeks working mainly with fire protection and other security areas in the organization. And today we were doing a drill in evacuation if there would be a fire or any other reason that requires an evacuation. So that's what we've been doing all morning, just practicing. And it's been really good. We made lots of improvements. And we're going to do one last drill before we evaluate and me finishing my internship.
Mimi kwa niaba ya Zanzibar Outreach Program, I would like to thank Nada for applying and agreeing to come to our association with the objective of helping the people, because we had the intention but we could not implement. And that's why initially we had the lamps in the classes, the bell were ready, but we have never done any drill. So I think this is the beginning, and we should be able to do this and get prepared if there is any disaster, so that we could save our kids. I would like to take this opportunity also to invite other schools to come and learn after she has left, to come and learn how did we manage to do it, because ideally every school should have these drills for disaster. One thing we have seen today was, and she specifically insisted that the student should not run. And we know this policy, we know this, when there's something threatening, we almost all of us run. So she insisted that we should be very careful and not run. You move faster, but not run. Because if you run, sometimes you can fall down, and the one coming behind you can fall on you and fall on you. And we know that this has been happening in most part of the world. In India, when they went for pilgrimage, this happened. In Zanzibar also, I think it was, yes, in Kariakoo, there was a problem again. The fire, and the cause of the death of the children or the people was because everyone was running. So she insisted, no running, but you move faster so that you don't cause problem to anyone who's coming. Kwa hivyo mie nishukuru Nada kwa amekuja kwanza kutoka Sweden, akatutafuta sisi kama Zanzibar Outreach Program, akaja hapa akatufundisha namna ya kufanya hizi drilling. Na sisi tuko open, tunapokea interns wowote ambao wanahisi wanacho kitu kinaweza kutusaidia sisi Zanzibar Outreach Program na Zanzibar kwa ujumla.
Hii hali ya kupata mafunzo haya ya usalama wa kukabiliana na majanga ya moto tumelipokea vizuri, kwa sababu nahisi litatusaidia katika kazi zetu, kwa vile tunakaa na watoto ambao wana tatizo, wana mahitaji maalum. Lakini tunashukuru tumejifunza na tumefanikiwa kwa kiasi fulani. Kwa hiyo tunaweza kuitumia hii itakapotokea tatizo kama hili, na tutakuwa tuna elimu fulani tumeipata. Kwa hiyo tunashukuru leo tumejifunza na sasa hivi tunaweza tukabiliana na janga litakapotokea katika hali yoyote. Inanijengea uwezo itakapotokea nitakuwa na utayari, yani nitakuwa na usubutu wa kuweza kuwadhibiti watoto, kwa sababu tumelifanya katika umakini zaidi, katika utaalamu zaidi. Kwa hiyo nahisi tutakapotokea tu jambo tutakuwa tuko tayari kukabiliana na hili jambo, kwa sababu tutakuwa tushapata hii elimu na tumeipata vizuri tu, tunashukuru. Kwa hiyo itakapotokea wakati wote tuko tayari na hao watoto, tutakuwa tunajua jinsi gani ya kuwadhibiti katika ajali.